Tazama na kuwakaribisha katika ibada yetu hii ya Kiswahili, tukiuliza Mungu akaweza kutusaidia na akaweza kutubariki katika ibada hii. Kutoka mahali popote ambapo unatutazama, tunajua kuna wengine wanatungoja kutoka mbali, hata nchi za nje. Tunataka kuwakaribisha tukaweza kubarikiwa pamoja. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asante siku hii ambayo Bwana umeifanya tukaweza wengine wetu kufika katika madhabahu yako. Na Mungu, kutoka hapa tunataka kuinua ombi ati kwamba utatupatia kibali katika ibada hii. Jehova Bwana, utatuongoza kutoka mwanzo hadi mwisho, Roho wako Mtakatifu akitupatia mwongozo mwema, na ndiposa tukawe ni watu ambao tutakuwa wamebarikiwa na wewe. Twawakumbuka wale wengi ambao wanatutazama kutoka maeneo tofauti tofauti katika manyumba zao, na tunauliza Jehova Bwana, ukitutembelea usiwasahau na wao pia watembelee na baraka zako. Pokea sifa zote na utukufu wote twajiwacha kwa mikono yako, tukiuliza sasa Bwana utuongoze, ni kwa sababu mambo haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, amen. Basi tutasimama tukaweza kuimba wimbo ambao umeandikwa katika Tenzi za Rohoni, wimbo nambari 56, ni siku kuu siku ile, ni siku kuu siku ile, wimbo namba 40, 56, 56.
Somo lapatikana katika Mathayo Mtakatifu sura ni ya 6 kuanzia mstari wa 5. Mathayo 6, Mathayo 6, Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia mstari wa 5. Nitasoma. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ninyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu ajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjaomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nanyi ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Wakati huu tutasimama zote ili tushirikiane kwa kuikiri imani yetu. Katika vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa 13 aya ya 17, tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa na akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amin. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Aya ya 20, kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kurasa wa 16 aya ya 21, tushirikiane kwa maombi. E Bwana, utuonyeshe rehema zako Bonde la giza kuu,
Mkono wako na fimbo yako yatulinda.
Kama miti ilivyo kando kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
Kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Tushirikiane kwa sala ya St. Chrysostom Mtakatifu iliyo katika ukurasa wa 19 aya ya 29 pamoja. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amin.
Tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika, na kwa sasa tunataka kujiandaa katika kusikia neno la Mungu, na pia tutakuwa na sasa kipindi kizuri cha kumsifu Bwana pia na kumwabudu. Na basi nitawauliza wale wanatuongoza wakaweza kutuongoza katika kumsifu na kuabudu Bwana tukijiandaa kusikia neno la Mungu. Tusimameni wote.
Nyumbani mwa Baba. Leo nyumbani mwa Baba, na kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Wasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Mungu wa rehema, tunapofikiria jambo neno lako siku ya leo, tunapotafakari maneno yako Bwana, tuomba kusamehewa nawe Bwana, tuomba hata kuwasamehe waliotukosea, ili Bwana neno lako likakuwe la maana kwetu siku ya leo. Tuwajikabidhi kwako Jehova, ukazungumze na nafsi zetu, ukazungumze na maisha yetu, ukazungumze na mahitaji yetu sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tuomba hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Sema ni asante kwa sababu amekuwa mwaminifu. Na leo nazungumzia mambo kuhusu msamaha. Na kwa kweli tunazungumza kuhusu uhuru ulioko katika msamaha. Msamaha ni kitu ambacho si rahisi kutenda, lakini kwa wakati mwingi sisi kama binadamu tunataka kusamehewa, lakini kwa wakati mwingi hatutaki kusameheana. Hakuwezi kuwa na utenganisho kati ya, nikizungumza kuhusu msamaha, siwezi ama mtu hawezi tenganisha kusamehe na kusamehewa. Lazima tiambatane. Ndio niweze kusamehewa, nami ni lazima niweze kuwasamehe wale wengine. Na kama hausamehi wale wengine, basi nawe usitarajie kusamehewa. Na msamaha ni kazi ngumu, si jambo la rahisi. Ninahitaji bidii, lakini inafanyika kwa neema. Fikiria ule mtu ambaye alikukosea. Fikiria ule mtu ambaye ulitia bidii wakati umeingia Nairobi mwaka wako wa kwanza, umetia bidii, umenunua simu ya Alcatel ama ile simu ya Nokia 3310. Halafu mtu ambaye alikutangulia kwako na unamjua anakuja na kudanganya, anakwambia nipatie simu nipigie mtu. Anachukua simu anapiga akienda na anaenda akiendanga. Utamsamehe aje huyo mtu alikunyang'anya simu yako ya kwanza ile ulikuwa umefanyia kazi bidii? Utamsamehe aje huyo mtu ambaye alikufanya ukose kazi yako ya kwanza? Utamsamehe aje huyo ndugu yako ama shemeji yako ama shangazi yako ambaye alikuambia atakutafutia kazi Nairobi, ukatoka ushago ukakuja Nairobi, ukamtafuta haumpati, amepotea, hapatikani. Utamsamehe aje? Ndio nasema kwamba msamaha ni bidii, ni kazi iliyo ngumu. Na kama unataka kusamehewa, lazima usamehe. Jana nilipokuwa nikitoka shughuli za siku, nilifika kwa nyumba nikapata mlango umefungwa. Maana mimi huwa sibebi kifunguo. Kuna mahali unajua watu wale tunatoka ushago, kuna mahali tunaweka kifunguo. Mahali unajua hakuna, unafikiria hakuna mtu mwingine anajua mahali kifunguo kipo. Sasa mimi nimekaa nje tu, mvua iko karibu kunyesha. Nimengoja mke wangu kwa sababu alikuwa ameondoka, na mngoja akuje, yeye alibeba kifunguo yake, lakini kwa bahati mbaya mahali nilikuwa nimeweka kifunguo aliitoa pale akaweka mahali pengine, sikutambua. Sasa mimi nimekaa pale nimengoja, nasikia baridi. Nasema sasa itakuwa aje? Na nilingoja. Lakini katika hali ya kusimama mahali pale, hasira ilikuwa inapanda. Lakini nikajiuliza, kama ni mimi ningebeba ile kifunguo na niende, ningetaka kutendewa vipi? Ningetaka kuchukuliwa vipi? Nikasema wacha nijue kwamba msamaha ni bidii, msamaha ni kazi. Hata kama niko na hasira, lazima nisamehe. Ukitaka kusamehewa, jua, tambua kuwasamehe wengine. Na ni nani wa kusamehe? Ni nani wa kusamehe? Mwanzo ni lazima tutambue kwamba sisi hatuko kamili, sisi pia tuna makosa. Ni lazima kwanza ndio tuweze kusamehe wengine.
Wewe mwenyewe hujajisamehe. Unafikiria ni huyu alinidanganya aje? Niliingia hiyo box aje? Mbona sikuwa naona huyu ni mwizi? Mbona sikuwa naona huyu ananinyang'anya? Unakuwa wewe unajibeba. Lakini ndio uweze kusamehe yule mwingine, nami ni lazima kwanza nijisamehe mwenyewe. Na kuna mahali nafika tunafanya ombi, ama kuna mahali naweza fika niwaambie kwamba ni vizuri ifike mahali tufanye ombi. Na hili ombi tunaambia Mungu, Mungu mwenye enzi, tunajua kwamba sisi ni wadhoofu, sisi ni watu wepesi, na sisi wenyewe tulikosea. Mimi nimekosea, mimi nimejikosea. Mungu nisamehe mimi na nisaidie kujisamehe mimi. Inaweza onekana kama ni jambo nyepesi kusema kwamba Mungu nisaidie kujisamea mimi, lakini ni jambo ambalo ni la nguvu sana. Ni maneno ambayo yako na uzito, kwa sababu kama mimi sisamehe, siwezi kuwasamehe wengine. Kuna mambo ambayo nilifanya, ni lazima niyakubali, nami niitikie kujisamehe, kisha niweze kuwasamehe wale wengine. Hatuwezi pokea msamaha kama sisi wenyewe hatujatambua kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi ni watu wakosefu. Ni lazima kwanza tujikubali sisi ndio tuweze kupokea msamaha. Nisipojisamehe mimi, hata wale wengine sitaweza kuwasamehe. Katika imani ya Kikristo ni vizuri sana kwanza tujisamehe. Naam, kama hivyo basi, katika msamaha ni nini tunapata katika hali ya msamaha? Hali ya kusamehe, hali ya kusamehewa. Ni nini, ni manufaa yapi tunayoyapata katika msamaha? Mawili, baadhi yaliyo mengi ni kwamba kwanza, wakati tunasamehe, tunasafishwa. Tunasafishwa, tunaondolewa makasiriko, kama vile vijana wa siku hizi wanasema makasiriko. Haya maisha siku hizi hayataki makasiriko. Tunaondolewa makasiriko, tunaondolewa mizigo. Katika msamaha tunatuliwa kutua mzigo, mizigo iliyo mizito tunaondolewa. Tunaondolewa hasira, tunaondolewa mizigo ama minyororo ya chuki na hasira. Wakati tunasamehe, tunasafishwa, tunakuwa wepesi, na ndio tunapata uhuru wa msamaha. Tunakuwa watu ambao ni wepesi, watu ambao wako na furaha, watu ambao hawajabeba mizigo, watu ambao hawajawabeba wengine katika msamaha. Na ni vizuri tutambue kwamba kutosamehe ni ugonjwa, kwa sababu inaingia katika akili yetu hayo mazito, hayo mawazo inaleta kitu ambacho ni changamoto la mawazo. Changamoto nyingi za mawazo zinaletwa na kutosamehe. Watu wengi baadhi wakati huu wa hii kipindi cha haya majanga, watu wengi wako na mizigo, wamebeba mizigo. Ule mtu ambaye alikuondoa kwa kazi, ule mtu ambaye alikufuta kazi, umembeba. Inakuwa kwamba ule mtu ameenda, hayupo karibu na wewe, lakini wewe bado umembeba. Inakuwa tunapata stress, tunapata depression kwa sababu ya kukosa kusamehe. Ndugu zetu, ndugu zangu, ni vizuri tutambue kwamba katika msamaha tunaondolewa huo uchungu ambao tunao. Ukichagua kusamehe, huo uchungu unaondoka na maisha yanakuwa mazuri, yanakuwa mepesi. Jambo la pili, msamaha unaachilia. Msamaha unaachilia baraka zake Mwenyezi Mungu na miujiza ya Mungu. Wakati tunaposamea wengine, Mungu naye anafungua milango yake, anaachilia baraka zake na anaachilia miujiza yake. Kivipi miujiza inaachiliwa? Wakati huu, na nirudie tena, kuna wakati kuna watu Waliopoteza kazi zao, ajira zao. Kuna watu ambao walifutwa kazi zao bila ratiba. Wako na nafasi, hao watu wako na nafasi ya kuona wamekasirika na kuwachukia waliowafuta kazi. Lakini katika msamaha, wakati wanapowasamehe wale wengine, Mungu anafungua baraka, anafungua milango yake. Lakini wanapokosa kuwasamehe wale wengine, inakuwa ni kwamba mahali walipokaa ama walipoachwa mwezi wa tatu Machi, wakati kazi zilisha, bado wako mahali pale. Na hiyo nailinganisha na mtu ambaye analilia mlango uliofungwa. Unaenda kwa mlango, unapata huo mlango umefungwa. Unaanza kulia katika ule mlango ukiuliza, nani aliyefunga mlango huu? Kwa nini amefunga huo mlango? Na huyo mtu anayeuliza hayo maswali hayupo, ashaenda. Lakini katika hiyo hali ya kulilia huo mlango uliofungwa, tunakuwa kwamba tumezibwa macho, kwa sababu hatutaki kufikiria zaidi ya mlango uliofungwa. Lakini tungeweza kutambua katika msamaha, Mungu anatuambia kwamba tukisamehe aliyefunga mlango, tungeweza kutambua kwamba kuna mlango mwingine uliofunguliwa, kuna mlango mwingine uliofunguliwa ambao ungetupeleka mahali tunapotaka kufika. Tuliangalie hivi, tuchukue kama kwamba walimu ambazo shule ambazo ni za kibinafsi, na walimu walipopoteza kazi, na wengi wao hata mshahara wa Machi mwezi wa tatu hawakulipwa. Kuna wengine wao baadhi mpaka siku ya leo wamekasirika, wamekasirikia waajiri wao. Lakini kuna wengine baadhi yao waliamua kuchangamka, wakasema mimi sitakula walimu, nitachangamka. Wakaangalia milango mingine ambayo imefunguliwa, wakaanza biashara. Kuna wengine walianza biashara ya kupika mandazi, wengine wakaanza biashara ya kuuza hata mandazi, hata chapati, chipo. Wengine wamefungua hata biashara za kwenda sokoni wakanunua matunda, wakasuluhisha, wakapelekea watu katika majumba zao. Na kwa kweli wengi wao wakati huu wametambua kwamba walikuwa na kipawa cha biashara, na Mungu ameachilia baraka zake katika maisha yao, kwa sababu walichagua kuwasamehe waliowakosea na wakaamua kuendelea mbele. Jambo ni kuchagua kusamehe, naye Mungu anakusaidia ama ananisaidia kuendelea mbele. Lakini tukikaa pale tukisema kwamba huyu alinikosea, huyu alinikosea, huyu alinikosea, huyu alinikosea, maisha hayasongi. Ni vizuri tujue kwamba katika msamaha kuna baraka, katika msamaha kuna kuendelea. Na msamaha ni kama kifunguo. Actually, msamaha ni kifunguo ambacho kinaachilia baraka zake Mwenyezi Mungu. Hatuwezi barikiwa kabla hatujasamehe. Hatuwezi barikiwa kabla hatujasamehe. Nataka kutambua hivyo katika kitabu cha Mathayo fungu la 5 mstari ule wa 21. Tunaambiwa kwamba wakati unapopanga kuleta dhabihu yako katika kazi ya Bwana ama katika nyumba ya Bwana, ni vizuri kwanza uende umsamehe ndugu yako. Sikiza hivi katika mstari wa Mathayo 5 mstari wa 23 vile nasema. Acha nisome Biblia. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache ile sadaka mahali pale, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Mungu hazikubali, hazipokei sadaka za wale ambao hawajasamehe. Ukitambua kwamba una tatizo na ndugu yako na dada yako na mtu fulani pale nje, kabla hujaleta sadaka zako Msamaha unaashiria baraka, msamaha unaashiria miujiza yake Mwenyezi Mungu. Naam. Nani sisi wakati huu tuko na matatizo mengi. Wakati huu nyumba nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanakosania, hawakosanii mambo makubwa. Watu wanakosania mambo madogo sana. Kwa sababu ya uhaba wa pesa, watu wako na hasira. Lakini kupunguza zile hasira ni lazima tujue siri ya msamaha. Unapata kwamba watu kwa nyumba wanakosania stima, huyu hajazima stima kwa sababu unaona hii stima ni pesa. Watu kwa nyumba wanakosania sabuni, huyu anatumia sabuni nyingi. Watu kwa nyumba wanakosania hata toothpaste, huyu anatumia dawa nyingi ya meno. Mambo madogo sana ambayo watu wanakosania. Lakini ni vizuri tutambue kwamba katika msamaha Mungu anaachilia baraka. Katika msamaha Mungu anaachilia baraka zake. Ndivyo tukue wazazi walio wazuri, ni lazima tusamehe. Ndio tukue walimu walio wazuri, ni lazima tujue jinsi ya kusamehe wanafunzi wetu. Ndio tukue wanafunzi walio wazuri, ni lazima tujue jinsi ya kuwasamehe walimu wetu. Ndio tujue jinsi ya kuwa waajiri walio wazuri, ni lazima tujue jinsi ya kuwasamehe waliotuajiri. Na ndio tujue tukue waajiri wazuri, ni lazima tujue jinsi ya kuwasamehe wale tuliowaajiri. Hatuwezi kuwa watu walio bora kama hatuna msamaha. Hatuwezi endelea, hatuwezi succeed bila msamaha. Hatuwezi kuwa watu ambao ni wenye taji kubwa, watu ambao wako na jina nzuri bila msamaha. Mungu anatuambia siku ya leo kwamba tufanye agano, tufanye chaguzi. Na chaguzi ambalo anatusihi tufanye leo ni kuwasamehe waliotukosea. Wale ambao walitukosea miaka mingi iliyopita, wale walitukosea jana, wale wametukosea hata leo, ni vizuri tuitikie kuwasamehe. Na tukumbuke kwamba msamaha ni kazi ngumu, ni kazi nyingi, lakini ikitendeka kuna baraka. Siku ya leo sijui wewe unafanya agano lipi. Siku ya leo sijui mimi wewe amuzi lako ni lipi. Lakini mimi kama mtu binafsi nimeamua kwamba mtu yeyote aliyenikosea nimemsamehe. Nami nasema kwamba kama nilikukosea nisamehe, kwa sababu nataka kuwa mtu aliye bora. Ni vizuri tuitikie kusamehe, ni vizuri tuitikie kuwa watu ambao ni wa kusamehe wale wengine. Na tukifanya yale, maisha yetu yatakuwa mema, maisha yetu yatakuwa ya baraka. Tutaweza kufika mahali ambapo tunapoenda, tutaweza kuinuka hadi mahali ambapo tunataka kufika. Wale ambao ni watoto na haujamsamehe mzazi wako, kumbuka kwamba baraka zako zinatoka katika mzazi. Wale ambao ni wazazi na hujamsamehe mtoto wako, kumbuka kwamba mtoto wako ni baraka ambayo ilitoka kwake Mwenyezi Mungu. Wacha tuitikie kwamba katika maisha haya tuingize msamaha ndani yake, na tukifanya yale Mungu naye atatubariki. Umeamua nini leo? Unataka baraka? Unataka miujiza? Msamaha. Unataka kuendelea mbele? Msamaha. Unataka kusafishwa? Msamaha. Yote hayo ni lazima tuitikie, tusamehe waliotukosea, nasi tuwasamehe, nasi tuombe msamaha kwa wale ambao waliotukosea. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba Jehova asubuhi ya leo kwamba maneno yako ambayo nimezungumza siku ya leo yakaweza kuwafikia walio wengi ambao walisikia hili neno, wakaweza kuamua kutambua kwamba kuna uhuru katika msamaha. Naomba Mungu wa rehema ukasivunjavunje minyororo ya kutosameheana, ukavunjavunje fikra za makosa ambayo tulikosewa siku ambazo zilipita, na ukatusaidie ewe Mungu kuwasamehe waliotukosea. Tusaidie Bwana. Wengi wetu Mungu wa rehema tunasema kwamba tunataka kuwasamehe, lakini tunakosa ujasiri. Mungu wa rehema, tunaomba utupatie ujasiri wa kusamehe waliotukosea, utupatie ujasiri hata wa kuomba msamaha. Tupatie ujasiri Bwana wa Kusameheana wenyewe kwa wenyewe, ili Bwana baraka zako zikadumu kati yetu, katika nchi yetu, katika familia zetu, katika biashara zetu. Bwana, kila mahali tunahitaji msamaha. Tunaomba Mungu wa rehema tupe ujasiri wa kusameheana, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wa maisha yetu ambapo tuamini.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wake kwetu, na tunashukuru kwamba tumeusikia na tumeupata sawa sawa. Ati Mungu anatukumbusha kuna uhuru kwa sababu ya kusameheana. Mungu atusaidie maneno hayo tukaweza kuyatilia maanani, yakawa ya msaada kwetu na katika ufalme wa Mungu. Wakati huu tutajiandaa ndiposa tukaweza kutoa vipawa vyetu vya shukrani, sadaka zetu, hata na fungu letu la kumi. Na kwa wale ambao wanatutazama kutoka kwa manyumba yenu, kunazo namba ambazo tumezipiga katika screen zetu, unaweza kuzitazama, na wale wengine wengi mnajua, mnazijua hizo namba. Kwa hivyo sasa ndio wakati mzuri hata wa kuchukua simu yako ukaweza kutia sadaka yako mahali pale, ama fungu lako la kumi na sadaka ya aina yoyote ile, naye Mungu ataweza kuipokea. Kwa hivyo tutakuwa na wakati wa kutoa sadaka zetu wakati huu, na niseme ya kwamba mara nyingi wakati tunatoa sadaka ni wakati ambapo tunafanana na Mungu wetu, na ndiposa nasema hakuna wakati mzuri zaidi ambapo tunafanana na Mungu kama wakati tunamtolea, kama wakati tunatoa vipawa ambavyo ametupatia, kwa sababu Mungu ametupatia baraka nyingi, nasi kama watoto wake basi tusimame tuige mfano mwema wa Mungu kwa kutoa vipawa vyetu vyema. Kwa hivyo tutasimama wote tukiimba wimbo katika tenzi za rohoni, wimbo 82, Sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana, tukitoa sadaka zetu.
Kutoka kwa manyumba zao, wale wametoa kupitia mitandao tofauti tofauti, tunaomba Bwana ukaweza kuvipokea, ikawa Jehova Bwana vimekubalika na wewe, jinsi ulikubali sadaka ya Abeli ikawa tena ni ya baraka kwake. Tunaomba basi ya sadaka hizi zetu zikawe za kukubalika na wewe na zikawe za baraka kwetu, kwa sababu Jehova Bwana ya siku hii ambayo tumekutolea. Mungu ni asante hata kwa sababu utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Tuendelee kuomba Baba katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante kwa sababu ya ibada hii ambayo Bwana inaenda kufika mwisho au kikomo. Ni wewe ambaye Bwana umetuambia hata katika neno lako ati Jehova tukaweza kuinua ombi hata wakati mwingi wa shida, na ndiposa tunataka kukumbuka wale wote ambao wanatutazama, wale wote ambao Jehova Bwana wanasikia sauti yetu siku ya leo. Bwana, twapenda kuleta mahitaji yao yote pamoja Jehova kwako wewe ambaye unaweza mambo yote. Mungu ukaweza kuwafikia mahali walipo wale wote ambao wanatutazama Bwana, ukaweza kuingilia kati ya shida zao na mahitaji yao, kutana na wao sawa sawa na mahitaji yao. Mungu ni asante kwa sababu wale wanakutafuta, tunaomba Bwana wakaweza kukupata. Wale ambao wanabisha milango ukaweza kuwafungulia milango hiyo, na ndiposa Jehova Bwana wakawe wakubarikiwa na wewe. Asante kwa sababu wale ambao wanakungojea wakati wako Bwana ukifika, Mungu endelea kuwainua kwa sababu ya utukufu wako. Wengine Bwana ni wagonjwa, tunawaombea. Mungu wewe ambaye unaponya, kaweza kuwafikia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wanakutazama wakiwa na matarajio mengi, tumaini nyingi kwa sababu ya hali ya kazi Jehova Bwana ambayo wanapitia hali ngumu, tunauliza urejesho katika jina la Yesu Kristo. Kaweza kuwasaidia hata wakati huu mgumu, ati Mungu utawatengezea njia mahali ambapo panaonekana hakuna njia. Uwabariki wote, tukiwakumbuka wazee, tukiwakumbuka wamama, tukiwakumbuka hata na watoto wetu, hata vijana wetu wote tunawakumbuka, na kuuliza baraka zako zikaandamana na wao siku hii ya leo. Ni kwa sababu Jehova tunawakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana wakumbuke na uwatembelee. Nayo katika ibada hii pia tupenda kuinua ombi kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu ya mataifa ulimwengu mzima, jinsi ambavyo Bwana tunaendelea kukabiliana na hatari ya janga hii ya COVID-19. Mungu tunaendelea kukuomba, ni wewe ambaye Bwana umetaja katika neno lako ati utawaelekeza uso wako wale wote ambao wana ahadi na wewe, utawapa uzazi mwingi, utawaongoza katika njia zao, utawathibitishia agano lako pamoja nao. Mungu tunauliza agano ambalo Bwana tulifanya na wewe ukaweza Bwana kulithibitisha katika maisha yetu, ati wewe ni Mungu ambaye unabariki wakati wote. Tena unatuambia katika neno lako ati wewe utatembea katikati mwetu, utakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wako. Tunakuita katika taifa letu, tunakuita katika mataifa ya ulimwengu mzima. Teremka Jehova, teremka Jehova Bwana, tutembelee, na ndiposa Bwana ukaweza kutuhurumia, tuondolee janga hili ambalo limekuja kwa nguvu. Mungu, hatuna uwezo Bwana, bali tumaini letu, tegemeo letu ni kwako Jehova. Sikia kilio chetu Mungu mwenye huruma, tuhurumie, na ndiposa Bwana ukatuondolea janga hili, ukatuondolea wale ambao wana vifo vingi, ukatuondolea wale ambao wanasumbuka mchana na usiku, wale ambao wametiwa uoga kwa sababu na hofu kwa sababu ya janga hili. Waondolee wote Bwana kwa kuteremka na kutuondolea janga hili. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unasikia kilio chetu na utaenda Jehova Bwana kuyatimiza haya maombi yetu, kwa sababu unajibu maombi ya watu wako. Pokea sifa zote na utukufu wote kwa sababu ya ibada ya leo, na ndiposa Bwana achilia baraka zako juu ya maisha yetu. Ni kwa sababu tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Tukaweza kupokea baraka za Bwana Tukiondoka katika ibada hii. Na sasa Bwana wa uzima abariki jamaa zenu, waume wenu, wanawake wenu, pamoja hata na watoto wenu. Bwana wa huruma warehemu wote walio wagonjwa hospitalini na nyumbani, waliopatwa na misiba tunawakumbuka, mayatima pamoja na wajane wote tunawakumbuka. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Nayo baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akae kwenu sasa na hata milele. Amen na amen. Tunashukuru sana kwa sababu ya wale wote ambao mmekuwa pamoja nasi hata katika mitandao tunawaona. Tunashukuru kwa sababu ya kutembea pamoja na sisi katika ibada hii na hata kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. Tunajua tumebarikiwa wote tukiwa pamoja. Mungu aendelee kutuimarisha katika imani. Mungu aendelee kutupatia mwongozo mwema katika wiki ambayo iko mbele yetu, akitupatia hata na ushindi. Mbarikiwe na Bwana mahali mlipo, mbarikiwe na Bwana kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Tukiondoka, wimbo namba 10 katika tenzi ya rohoni, wimbo namba 10, Usinipite.